Lakini huku kulikuwa ni kutoka kwa wageni kurudi nyumbani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuondoka kwa wageni, walipokuwa wageni wamerudi nyumbani. Kurejea nyumbani kwa wageni, waliambiwa maneno machache katika safari nzima. Lakini ukipata nafasi unaweza kusoma kitabu chote cha Kutoka. Lakini mlango wa 16 mpaka 20 ndio unakuta kuna mambo makubwa sana. Mapigo mengi Mungu anayafanya, lakini anayafanya hayo baada ya kuufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Kwa hiyo akaachilia pigo la kwanza, la pili mpaka 10. Hata wanapoona hayo wana wa Israeli wanasema hivi, ni kweli tunaenda au tutakamatwa? Tunaenda, kila wanapotembea wanageuka nyuma. Hivi hatutafuatwa kweli? Hivi hawako mbele yetu? Kilichokuwa kinawafanya wasogee hata kama walipotea wakati fulani ni imani. Ndani yao kulikuwa kuna imani. Mungu anawaambia msiogope. Kuna neno liko hapo kwenye mlango huo, anasema msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana utakaofanyika leo. Ni neno lenye nguvu sana. Simameni, anasema msiogope, simameni tu mkauone mkono wa Bwana. Walikuwa na haki ya kuambia maneno haya, kwa sababu katika akili ya kawaida ilifika ilinyamaza. Wakijitazama jinsi walivyojidhatiti nguvu zao, bado wanajilinganisha, wanaona wao ni kichuguu, lakini wao ni mlima. Hawaoni kabisa kama tutavuka. Nakumbuka hata habari za Yoshua anapotuma kwenda kupeleleza mji, hata mbele huko baada ya kuvuka bahari, wanakuja sema sisi tumeona majito makubwa sana na tukajiona kama ni mapanzi tu mbele yao. Akili inanyamaza, haipokei. Kwa hiyo safari nzima hii ilihitaji imani ili wafike, na kwa kuwa Mungu alitimiza, kwa sababu wachache walithubutu kuamini, hao waliobaki mpaka mwisho wanaona maajabu ya Mungu kutoka kitabu cha Kutoka. Ndio maana wanasema hiki ni kitabu cha imani. Soma mstari wa 13 na 14, mlango ule wa 14, kuna mstari unasema Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bado Mungu anaendelea kuwatia nguvu. Sione mashaka. Hakuna sababu ya kutiwa woga. Hakuna sababu ya kurudi nyuma. Kuna majira na wakati ambapo waweza ukajikuta uko peke yako, lakini unahitaji kumwona Mungu tu. Katika safari ya imani waweza kusikia sauti nyingi, lakini muhimu sana usikie sauti ya Mungu ikisema usiogope. Siogope, simama tu, utauona wokovu wa Bwana. Siogope, nasema Bwana atakupigania nawe utanyamaza kimya. Baada ya ushindi pale bahari ya Shamu, katika mwendo wa siku tatu, ndipo tuliposoma sasa maneno tuliyosoma. Jangwa likawa kavu, kuna shida ya maji, wakaona kiu na kusahau matendo tena ya Mungu aliyofanya. Yaani kila wakati unatamani kuamini, wanarudi wamevuka tena. Kuna habari moja ya ajabu sana. Hata walipofika kwenye bahari ya Shamu, maji yanapogawanyika, wanapita pakavu, mahali pakavu, na wanavuka maji mengi ambayo wale maadui wanapokuja yakawafunika wakazama. Maji hayo hayo baada ya siku tatu hayaonekani, wanaona kiu. Maji ambayo yamewameza wengine, wao wanayatamani wayanywe. Ilikuwa ni mtihani baada ya mtihani. Wanatamani kila siku wamuone Mungu, lakini bado Mungu, msiogope, Bwana atawapigania, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana. Mtu mmoja amesema zile siku tatu pia zilitosha kuwajaribu. Nasema hivi, watu wataalamu wa mambo ya jangwani huko Anasema siku tatu, siku ya tatu ni kilele cha mtu ama kukata tamaa kabisa kama hajakutana na maji ukiwa jangwani. Ni kilele, ni kiwango cha juu sana. Jangwa, jua linapiga, hakuna unyasi, ni mchanga pakavu sana, hujanywa maji. Siku ya tatu, kivuka siku ya tatu, basi wewe neema ya Mungu ipo juu yako. Mungu aliwaruhusu wasione siku tatu hizo. Kumbuka huko nyuma wameshapita siku nyingi na miaka mingi kutoka Misri, ndugu zangu, kwenda kule Kanaani hapakuhitaji hata mwaka, lakini wao walitumia miaka 40. Mungu alikuwa na kusudi awafundishe hawa kwamba mimi ni Mungu, ajifunue kwao, lakini pia wayaone jinsi ambavyo anayafanya kwa adui, kwa Farao, kwamba na hili na hili na hili mpate kuamini na kushuhudia kwamba hakika mimi ni Mungu ambaye niko, niliyepo na nitakaye kuwepo. Baada ya ushindi, nimesema pale baharini, kwenye bahari ya Shamu, lakini baada ya mwendo wa siku tatu jangwani, pakawa shida ya maji, wakaona kiu na kusahau matendo makuu ya Mungu. Lakini baadaye wakayapata maji wakiwa pale, lakini maji yakawa machungu, ilikuwa machungu. Mungu anawapa mtihani huo. Sema sasa ndio nini? Sasa tunaona kiu, lakini maji yenyewe ni machungu. Machungu kwa lugha ya wenzetu wa Ibrania inaitwa Mara, machungu. Lakini Mungu anasema hata hapa naweza kufanya kitu. Anamwambia Musa, kata mti huo, tumbukiza kwenye maji. Na alipofanya hivyo, tayari maji yakabadilika yakawa maji matamu, wakanywa. Ndugu zangu, kichwa kinachotuongoza ndani ya wiki hili kinasema Mungu ni mwenye huruma, lakini pia na sifa nyingine ni mwenye haki. Mungu ni mwenye huruma. Tabia ya Mungu ni huruma, lakini tabia ya Mungu pia ni haki. Ukiona unapita kwa ajili mapito fulani na adhabu wakati fulani, sio kwamba Mungu hajakuonea huruma, ni haki yake pia, ni haki. Ukiona unapita umepewa neema ya kuyavuka mengine, shida, mikosi, msiba kwako haipo, umevuka tu, umekwenda mahali fulani, umefanikiwa katika hatua moja na mbili na tatu mpaka kufika huko. Hiyo huruma ni sifa ya Mungu tu, sio kwamba umefaa, ni neema. Mahali fulani niliwaambia watu kwamba habari ya huruma au habari ya neema, ukisema neema, hiyo biashara anafanyaga Mungu tu, hakuna binadamu anaweza kufanya hivyo, kwa sababu ni malipo unaopewa pasipo kustahili. Sisi tumezoea unafanya biashara, ukienda sokoni unauza, unauza kama ni ndizi, unauza kama ni bidhaa za mihogo, lakini unapewa kulingana na kile ambacho ulikiuza. Fanya kazi basi unategemea kwamba unapewa mshahara wako, unapewa ijara, unapewa matunzo sawasawa na vile ulivyofanya. Lakini kwa Mungu sio hivyo. Saa nyingine tunapokea tusivyostahili kabisa. Unaona wewe ulistahili uwepo kule, lakini umewekwa hapa. Ni neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile ambavyo kuna mtu kafanya kosa fulani na anatakiwa apaswa afungwe jela au apewe adhabu fulani au faini fulani. Kajitokeza mtu akasema, naomba asilipe huyu, nalipa mimi. Wewe unayechukua nafasi hiyo, sio haki yako, huyu ni haki yake apewe adhabu na faini. Lakini kwa kuwa umemfanyia huyu, huyu ni neema, ndio biashara anafanyaga Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kutulipa isipostahili tunalipwa. Ni huruma ya Mungu kwamba ana sifa ya huruma, lakini ana sifa ya haki. Haki pia hata kutoa huruma, haki ya kubariki na kuachilia amani, haki ya kuponya, lakini haki ya kuadhibu pia ni haki. Mungu pia ni sifa yake, kwa sababu yeye hachangamani na mambo yoyote ya ovyo na uovu. Yeye sifa yake ni kuonyesha huruma na jina lake linatukuzwa. Baada ya kuyapata maji machungu yale yamebadilishwa, yamekuwa mazuri.
Sasa wanamuona Mungu kwa upya. Lakini msije mkafikiri pengine sasa walibadilika. Waliendelea tena pale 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 kujiuliza maswali mengi. Hivi tunapokwenda ni sawa? Wanakumbuka kwamba tuliacha hivi, tumeacha pilau, tumeacha makomamanga, tumeacha vitu vitamu kule Misri. Lakini mbona hii njia hii kwetu ni ngumu sana? Kila tunapokwenda na tunachelewa kufika huko tunapokwenda. Saa nyingine walimnong'onekea Musa, walimdhihaki na kumtukana. Hii ni nini hii? Walitamani kurudi tena kule wakaabudu sanamu na miungu. Ndugu zangu, haifai kumfuata Mungu kwa mazoea. Utii wetu kwa Mungu kuna jawabu ama kufeli au kufanikiwa. Inategemea na umetii au hukutii. Kutii kuna majawabu ya kufanikiwa. Kutotii kuna jawabu la kushindwa, kufeli. Mungu, huruma na haki kwake ni sifa yake. Uchungu na mapito tunayoyapitia, mapito tunayoyapitia saa nyingine ni njia kuelekea kwenye mafanikio. Tusikate tamaa wala usipate nafasi ya kuchukia changamoto. Saa nyingine Mungu anavigeuza hivyo vinakuwa baraka. Huruma za Mungu haziondoi haki yake. Ndio maana huweka tahadhari mapema. Ana maonyo, ana mashauri. Anapokuhurumia leo, maana yake ni kwamba basi anatengeneza mahusiano na wewe, lakini anatoa na maonyo na mafundisho na maelekezo, ili akitoa haki yake pia nyingine ambayo usioipenda uikubali tu hivyo hivyo. Kama ni machungu maji, kama ni jangwa, kama ni shida, tunapita wakati fulani kwenye jangwa, tunapita kwenye changamoto, lakini haifai kutengana na Mungu. Imani yetu hupimwa zaidi tunapopita kwenye machungu na magumu. Ndipo ambapo ibada zetu zinaonekana, ndipo ambapo shuhuda zetu zinaonekana. Ukitaka umpime Mkristo, hebu mpitishe kwenye machungu fulani, kwenye mapito fulani. Papa kumanyaga kusiagania kuja kukirisiti pamo mosigwa mpokigwa pamo wanarodi mashto pakanwa, au pengine ni kweli anamaanisha katika imani yake. Mesema kitabu hiki kilikuwa kimelenga kwa ajili ya kuwatikisa watu na kuwachekesha, na ndio maana wengine hawakufika, ili Mungu adhihirishiwe imani za watu wake. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Paulo anaandika sasa, mambo hayo yaliwapata wenzetu kwa jinsi ya mifano,